Habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, karibu ndani ya Entertainment Exclusive Interview. Kama kawaida nipo na mtoto mzuri Golden Lucky, I am here.
Treni.
Kwa wale ambao mioyo yenu inafanya kazi nyingi nyingi, tupo na mkali anajulikana kwa jina la Lameck Ditto.
Ditto.
Sasa mimi ni mtu mwingine niliyefunzwa na mengi, moyo sukuma damu si vingine. Ae, ae, ah. Sukuma damu si vingine, moyo usichanganye na mengine. Yo, naitwa Ditto Digital Lameck Ditto, uko na mimi Global TV.
Swali la kwanza kwa Lameck Ditto linatoka kwa Twain, aliniambia nimpe nafasi ya kuuliza swali la kwanza. Sijui ana mpango wa kuuliza swali gani.
Hivi ni kitu gani ambacho kilifanya ukuchukua muda mwingi sana mpaka kuonekana, mpaka kufanya ngoma? Maana ulipotea kwa kipindi kirefu sana bila kusikia Ditto, Ditto, Ditto huku, Ditto huku. Ni nini kilikufanya upotee?
Nilikaa kimya kwa sababu nilikuwa nahitaji kupata muda mrefu zaidi kwa utulivu ili niweze kufanya kazi zangu katika namna ambayo itawafurahisha watu kama unavyoona. So ukimya wangu ulikuwa nautumia kwa ajili ya kuandaa kazi ambazo nimeshazifanya nyingi, ikiwemo hiyo Moyo Sukuma Damu na nyingine nyingi ambazo nimeshazirekodi zitakuja.
Ditto, inaonekana uliumizwa sana huko nyuma mpaka ukaja na idea yako ya kuandika Moyo Sukuma Damu. Hivi moyo kweli, moyo wako unasukuma damu tu peke yake au kuna mambo mengine ambayo moyo wako unakuwa una operate?
Unajua toka utoto mpaka kukua kwetu watu wamekuwa wakihusisha moyo na mambo mengi. Kuna ambao wanahusisha moyo na kupenda, kuna ambao wanahusisha moyo na kutendwa. Vitu vingi watu wanahusisha moyo navyo. Lakini darasani wengi najua wanaonitazama sasa wamesoma, inatambulika kazi ya moyo ni moja tu. Kazi ya moyo ni kusukuma damu. Sasa mimi kama msanii nikafanya kazi yangu ya kisanii kujaribu kupata hiyo engo, kuipeleka kwa watu, kwa sababu nilijua itawagusa moja kwa moja kwa namna ambavyo nilifikiri nitakavyoiandika. Yeah.
Maswali yako Twain nimeyapenda. Swali kwa Ditto hapo, naomba uniambie, unaweza ukakumbuka siku ya kwanza kabisa unaipata idea ya Moyo Sukuma Damu ilikuwa katika mazingira gani na ni tukio gani ambalo lilitokea hapo mpaka idea ikaja?
Kama nilivyosema, kazi ya moyo ni moja tu, kusukuma damu. Hata wako kazi yake ni moja tu. Mengine ni tunayaweka tu wenyewe kwa kuyasema, kufanya hivyo, lakini kazi ya moyo inajulikana kwamba kazi yake ni kusukuma damu. Sasa siwezi kusema kwamba nimejiimbia, maana swali nakutana nalo kwa watu, vipi mwanangu unatendwa sana? No, mimi ni msanii na kazi yangu ya sanaa ni kuhakikisha napeleka ujumbe kwa watu. So na njia nyingi za kufanya kutokana na kipaji ambacho Mungu amenipa, kupata jambo ambalo najua nitaliingiza kwa watu na watalipenda. Sisi wasanii tunapata vitu kwenye mazingira yaliyotuzunguka. So inaweza ikawa kwa kusoma, kwa kusikia au hata kwa kuyaona kwa watu wetu waliotuzunguka. So Moyo Sukuma Damu ni wazo ambao nilipata muda mrefu sana na ulikuwa ni mjadala, wenzangu wanabishana kuhusu hiyo kitu. Nadhani iliandikwa sehemu watu wakawa wanabishana. Kazi ya moyo nafikiri ni nini? Mpaka kugugo watu wakagugo kucheki, na yule alikuwa anasema kazi ya moyo ni kusukuma damu akaonekana amekuwa bingwa pale. So mimi nilipoisikia ile kama msanii nikaona kwamba siku moja naweza kuja kuitumia. Ni kama mwaka mmoja na nusu huko nyuma. So nikaona nitoke nalo, nikakaa nalo tu kichwani. So siku nilipokuwa studio, Ima the Boy amepiga ile beat, nikaona kabisa kwamba inavaana na hiyo idea ambayo nilikuwa nayo. So nikaandika, nikarecord, mwishoni wimbo ukatoka.
Umejipanga kwa muda gani tena kuachia ngoma yako nyingine mpya?
Sasa hivi sitochelewa kwa sababu na plan zangu. Nilikwambia ule ukimya wangu ulikuwa ni kwa ajili ya kupata muda mzuri zaidi wa kufanya kazi kwa utulivu. So nilifanya project nyingi, sio kwamba nimeenda studio nimerekodi Moyo Sukuma Damu na project hiyo hiyo. Moyo Sukuma Damu ni project ambayo ndani yake ina nyingine nyingi ambazo zimesharekodiwa. So sidhani kama nitakaa tena kimya. Ni kweli nilikuwa nakaa kimya kwa muda mrefu na release, lakini sasa hivi sidhani kama itakuwa hiyo. Nadhani muda sio mrefu na shoot video nyingine and then itatoka tukiangalia upepo wa hii inavyokwenda.
I'm sorry kwa tweni kwanza kwa sababu hilo swali linalenga watoto wa kike. Ditto, umekuwa ukiwatungia wasanii wengi sana nyimbo, especially upande wa wasanii wa kike, lakini hakuna skendo yoyote mzee baba kwamba Ditto anatoka na mtu fulani au ni chini kwa chini zile.
Unajua kila mtu ana namna ambavyo anataka maisha yake yaende. Kila mtu ana lifestyle yake. So mimi wale ni wafanyakazi wenzangu, tunafanya kazi, tunashirikiana. Nikimwandikia Linah kwa mfano, nimemwandikia Malkia wa Nguvu, Linah. Najua Linah ni mfanyakazi mwenzangu, tuko pale kwa ajili ya kazi. So tunafanya kazi, mambo mengine hayaingii katika kazi zetu kwa sababu sisi ni watu ambao tunafanya kazi. So mimi nimechagua hivyo kwamba wafanyakazi wenzangu nafanya nao kazi tu. Yeah.
Nafikiri utuambie kwanza, mara ya mwisho kuonana na Afande Sele au kukutana naye ilikuwa lini?
Mara ya mwisho kuonana na Afande Sele muda mrefu kidogo umepita, lakini kuwasiliana kwenye simu sio muda mrefu. Tunawasiliana, na mara ya mwisho kukutana na Afande Sele nadhani ilikuwa ni katika kazi zetu hizi. Tumepigana kutoka sehemu, tunashauriana kuhusu mambo yanavyotakiwa kwenda, lakini kwenye simu sio muda mrefu. Hata jana nilikuwa leo asubuhi nilikuwa naongea na Tunda. Sababu Tunda ni kama mdogo wangu na babake ni mtu ambaye amenisaidia sana kwenye kazi yangu.
Ujue katika kila kitu ambacho mtu anakifanya kuna challenge. Mimi ningependa kujua ni msanii yupi ambaye anamchallenge sana Ditto kwenye game kwa sasa.
Wanani challenge zaidi wateja ambao ni mashabiki kuliko watu wengine. Kwa hiyo stress zangu ziko upande huo sana. Sijaumiza kichwa sana huko. Labda nianze kuanzia leo. Nimeamua kupumzisha moyo wangu, maana siku nyingi unateseka juu yangu, kutwa kupelekwa puta na akili yangu, eti kisa kuridhisha mwili wangu. Acha nikajaribu na kwingine, sio fungu langu pengine, moyo sukuma damu si vingine.
Golden, uliuliza swali kuhusu mambo ya mapenzi mapenzi, ulimuuliza Ditto kuhusu mambo ya mapenzi mapenzi hapo. Ngoja nirudishe tena swali kwa kivengine zaidi. Hivi Ditto, kati ya Maua Samma, Linah, Mwasiti, nani unamkubali?
Na wakubali wote kwa sababu nimefanya nao kazi, kila mmoja kwenye nafasi yake anaweza akafanya kitu. So inategemea unafanya project gani. Ujue kwa kazi yangu ya utunzi pia nashiriki kufanya kazi za tofauti tofauti kwa watu. Kama nilivyosema, nimeandika wimbo wa Malkia wa Nguvu wa Linah. Linah kwa project ile aliweza kufanya vizuri, lakini niliandika Hello Hello Tanzania. Wale ambao walishiriki kwenye Hello Hello Tanzania walifanya vizuri kwa nafasi yao. So kila artist huyo au uliowataja, kila mmoja kwa nafasi yake anaweza akafanya kitu, inategemea ni project gani. So mimi nawakubali wote.
Tukimzungumzia Ditto wa enzi zile za Dogo Ditto, kipindi ambacho mnatoka mkiwa mnaitwa Watu Pori, ni tofauti na Ditto wa enzi za La Familia, ambapo kwenye La Familia mlitoka na mlikuwa mnatamba sana kipindi kile na kina Chidi Benz. Kwenye upande wa Watu Pori kulikuwa na mtu kama Afande Sele pamoja na Koba. Sijajua kwa sasa hivi Ditto ambaye wewe upo kwenye kiki, kama una mipango yoyote ya kuweza kuwasaidia wenzako ambao kama wamepotea potea hivi kwenye game, kina Afande, Koba pamoja na Chidi Benz.
Kwa mtazamo wangu sidhani kama Afande Sele amepotea. Kwanza kwa kazi ambazo amefanya kwenye muziki wetu, heshima aliyokuwa nayo, fan base yake inamfanya aendelee kuwepo siku zote. Awe ametoa wimbo, asitoe wimbo, Afande kuwepo yeye atakuwepo siku zote. Na namjua Afande kwa sababu ni mtu ambaye amenisaidia toka nikiwa mdogo, kwa na miaka karibia 14, amenisaidia Afande mpaka tuna release wimbo na miaka 15 na hit na miaka 16. Kwa ni mtu ambaye nimekaa naye muda mrefu, namjua naye ananijua vizuri sana. So akikaa kimya hivi ni yeye ameamua tu, lakini naamini muda wowote akija na kitu tunaendelea kuburudika. So kwa Afande sidhani kama kuna tatizo kwa ninavyomjua, na sidhani kama atapotea. Hata Chidi hivyo hivyo kwa fan base yake, kwa namna ambavyo amefanya kwenye mziki huu, na yeye pia nimekaa naye muda mrefu, amenisaidia vitu vingi sana katika muziki nilipokuwa niko naye kule. But ingawa kuna mitihani imempitia, ni mitihani tu ya kawaida ambayo anakutana nayo. Tumuombee tu Mungu aendelee kumsaidia atoke katika hayo matatizo, na mimi naamini nishakaa naye kuzungumza naye, Hata yeye ile hali haipendi na anatamani atoke kule. Kwa hiyo ni tumwombee tu Mungu amsaidie. But kuhusu kufanya vitu, Afande mimi nisha record naye wimbo muda mrefu nyuma. Nimekwambia hizi kipindi chote ambacho niko kimya nishasema toka mwanzo kwamba nilikuwa nafanya project zangu. So iko project ambayo nilifanya naye Afande, katika project, katika albamu yangu itakuwepo, lakini pia tunashirikiana mara nyingi sana kwa kuzungumza, kupeana ushauri na mambo mengine. Na Chidi hivyo hivyo pia ni mtu ambaye tunawasiliana, tunazungumza vitu vingi kwa simu, lakini hata kwa kuonana live tunazungumza. Nadhani mara ya mwisho nimezungumza na Chidi inaweza ikawa ni wiki 3 nyuma zilizopita. Na niliongea naye sio kwenye simu, tulikuwa mimi na yeye tumezungumza vitu vingi sana. So mimi Chidi namwombea Mungu amsaidie, ni mitihani imempitia. Lakini Afande Sele naamini yuko vizuri, yuko vizuri. Muda wowote akiangusha mashine kama kawaida, kwa sababu uwezo wake ni mkubwa sana.
Una mpango wote wa kufanya collab ya kimataifa?
Plani yetu ya mwanzo ilikuwa ni kujiimarisha hapa, kwa sababu kwa ukimya wa muda mrefu ambao tulikuwa nao tuliona kwamba hatuna nguvu kubwa hapa, na nadhani kuna watu wengine wametuamini baada ya project. Walikuwa wanajua kwamba Ditto yupo, ni mwanamuziki mzuri, mwimbaji mzuri, lakini najua hata humu ndani wako ambao baada ya project ya Moyo Sukuma Damu ndio wamekuwa na imani kubwa na sisi. So hatukuwa strong hapa kwetu kabla ya hii project. So hatukuwa tumeplan huko nje, but ni jambo zuri, lazima biashara ionekane na tanuka kila siku. So kwa siku za mbeleni tuna huo mpango, lakini kwa sasa tunataka kujiimarisha hapa hapa kwanza. So Moyo Sukuma Damu imetupa matokeo mazuri sana kwa namna ambavyo imefanya, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya. So ziko project nyingine kadhaa ambazo zitakuja, lakini lengo lake zitakuwa ni kutuimarisha pia hapa hapa. Lakini pia baada ya wimbo kutoka tumepokea emails nyingi, emails kadhaa za artist kutoka Kenya ambao wamekuwa wakizungumza na sisi kama inawezekana kuzifanyia remix. Sitowataja kwa sasa kuifanyia remix wimbo, lakini pia wako ambao wamependezwa kwamba kama inawezekana tufanye project mpya kabisa, yani tofauti na hii Moyo Sukuma Damu. Kwa hiyo target yetu ilikuwa ni kuwa strong hapa. So Moyo Sukuma Damu imetusaidia, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya.
Nikiwa na imani umepata elimu kubwa kuhusiana na ipi kazi ya moyo katika mwili wako, katika maisha yako. Hivyo ndo tunavyogana na mtu mzima Ditto. Ulikuwa nami best presenter Golden Lucky, ukimalizia _GM utanikuta kwenye Instagram. Nipo na mtoto mzuri pembeni yangu hapa.
Tuerny, you can follow me on Instagram TUERNY. Pia usisahau kusubscribe katika channel yetu kwenye YouTube Global TV Online.
Nimeamua kupumzisha moyo wangu, maana siku nyingi unateseka juu yangu, kutwa kupelekwa puta na akili yangu, eti kisa kuridhisha mwili wangu.
Facebook, Instagram pamoja na Twitter ni @globaltvtz. Usiache pia kutufollow. Nyuma ya kamera, much respect kwa my big director Amani Madebe, bila kumsahau Jose pamoja na mtu mzima Andrew Carlos HD Team Media, naye pia anahusika.
Acha nikajaribu.